Katika siku za Misri, alipotaka kuipiga nchi ya Misri, waliagizwa Musa wachinje mwana kondoo, si ndio? Alafu damu ipakwe kwenye miimo, si ndio? Alafu malaika wa uharibifu watakapokuwa wakitumwa kwenye hilo taifa, si ndio? Kuipiga nchi, kupiga mzaliwa wa kwanza, si ndio? Nyumba ambayo malango yake na miimo yake na vizingiti vitakapoonekana kuna damu ya mwana kondoo imepakwa, si ndio? Malaika hao wa uharibifu hawataingia kwenye hiyo nyumba, si ndio? Bali watapita juu, si ndio? Wataenda kugonga kwenye kila nyumba ambazo hazina nini? Damu. Tuko sawa? Wakati ile ndicho ukisikia habari ya Pasaka, mwanzo wa Pasaka ulianzia pale. Pasaka haijaanza kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu au kufa kwa Yesu, ilianzia pale. Kwa nini Yesu mwenyewe alishiriki Pasaka, si ndio? Anawaambia wanafunzi, nenda mkaniandalie Pasaka, nataka kula Pasaka. Ile damu iliyofanyika katika taifa la Misri ilikuwa inatabiri juu ya damu ya mwana kondoo itakayofanyaje? Na ile damu imetimilika duniani mara ngapi? Mara tatu. Damu ya kwanza iliyomwagwa ilikuwa ni damu ya mwana kondoo aliyechinjwa kule Misri chini ya maelekezo ya Musa na Haruni. Tuko sawa? Ikapakwa juu ya miimo, si ndio? Ilikuwa inatabiri ukombozi wa wana Mungu ni katika damu ya sadaka ya Mungu aliyoiagiza, ikitabiri kwa habari ya damu ya Yesu. Damu ya pili ilichinjwa kondoo kwa baba wetu Ibrahimu wa imani, kwa Hawai wa Isaka, ambayo mwana huyo kondoo hakufugwa na mwanadamu, si ndio? Alitoka mbinguni, si ndio? Ikitabiri atakayeleta ukombozi wa ulimwengu, damu yake itamwagika, atatoka mbinguni. Tuko sawa? Kwetu sisi sasa, Yesu alimwagika damu pale. Kwetu sisi kinachoweza kutupatanisha na kutuondoa kwenye hukumu, kila mtu anayekubali injili ya toba, akakubali injili ya msalaba, akakataa hizi injili feki. Kuna injili feki duniani, injili za panda mbegu, injili za toa upokee. Unapotoa kikubwa utapokea kikubwa, kana kwamba Mungu anafanya biashara. Tuko sawa? Injili njoo kwa Yesu, kuna wanawake wazuri, si zipo duniani? Injili za scholarship, utapata scholarship ya kwenda Ulaya. No. Injili zinazoonyesha mema dunia. Watu watakaokataa hizo injili wakakubali injili ya msalaba, injili ya toba iletayo ondoleo la dhambi, hao wanaungamanishwa na damu ya msalaba, damu ya Kalvari, damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Watu hao watakaoiamini injili ya msalaba, kuna nguvu ya damu ya milele ya Yesu juu yao, na wakakubali kutubu na kuishi maisha matakatifu. Kuna nguvu ya damu juu yao. Sawa? Nyinyi mlioko hapa mkikubali injili ya toba, tunapoona tunatubu, amina, na naongoza maombi ya Bwana kila mara, amina. Hii na kuconnect kwenye ulimwengu wa roho, amina. Na ukidumu hivyo, wakati wa hukumu za uharibifu zinapokuja, unajikuta unatengwa, si ndio? Kwa sababu ya lile agano la damu ya msalaba. Umeiamini injili ya Bwana ya siku za mwisho. Hivi mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Tuko sawa? Mnanielewa? Hiyo inaleta matokeo makubwa sana, inaleta mageuzi, inaleta uponyaji. Kwa hiyo hukumu utaiepuka kwa sababu ya damu, si ndio? Sisi tunapigwa chapa. Paulo anasema mtu asinitabishe mimi, nimepigwa chapa nani? Ya Kristo, ya Yesu. Sawa?
Tunapigwa chapa ya damu. Malaika waharibifu wanapotumwa kwa ajili ya kuipiga dunia, tuko sawa? Maana yake nini? Sisi hatuguswi, lakini kwa mtu aliyeamini imani hii, aliyeamini toba, aliyeamua kutubu na kugeuka, si ndio? Kuna alama ya damu ya Yesu atakayemwepusha na nini? Na hukumu. Tuko sawa? Kwa hiyo unapoona huko hapa kuna alama, malaika wanapita wanagonga muhuri. Amen. Mikutano tunakwenda kuifanya huko nje, si ndio? Wale watakaopokea mwito wa toba wakaamua kutubu na kuomboleza, si ndio? Malaika wanatumwa wanagonga muhuri wa nini? Wa damu ya Yesu, si ndio? Wakati malaika waharibifu wanapokuja, si ndio? Wanapita juu, na ndio maana ya neno Passover, si ndio? Pasaka ilitokana na neno pass over. Pass over ni kupita juu, sawa? Ndiyo mwanzo wa Pasaka mnaosikia duniani, tuko sawa? Ambayo inaadhimishwa mpaka sasa kupitia kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu. Amina. Lakini haikuanzia kufa na kufufuka, ilianzia kule Misri. Kwa hiyo faida yetu sisi ni katika agano la damu, na agano la damu ya Yesu ni kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la nini? Kwa hiyo huwezi kutenda dhambi ukakaa kwenye agano la damu, kwa sababu damu ya Yesu ili ikae juu yako, lazima dhambi isiwe juu yako, kwa sababu ukitenda dhambi, lile agano la damu linafanyaje? Linaondoka, kwa sababu damu iliyomwagika ni kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la nini? Kwa hiyo ukikubali damu ya Yesu ikusafishe kupitia toba, ile damu inakaa juu ya kipaji cha uso wako. Ukitenda dhambi inaondoka, kwa sababu ni damu takatifu, ni damu ya agano. Agano maana yake huyu aliyekubali injili ya toba anaingiza kwenye agano la damu. Si kama mnanielewa vizuri? Namna vizuri. Unaposikia injili ya toba ukaiamini, tuko sasa, damu ya agano iliyomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi, tuko sawa? Wewe uliyetubu, wewe uliyekubali kubadilisha maisha yako, wewe uliyekubali kuishi kwa utakatifu, ile agano la damu linakuwa juu yako. Wewe unaingiza kwenye agano la damu ya Yesu. Kwa hiyo unalindwa ndani ya damu ya nani? Kwa uharibifu wote utakaokuja hautokupata, kwa sababu wewe uko ndani ya agano la Yesu kwa damu yake.